Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa, kwa mchango mzuri Mheshimiwa Mpina, jiandae Profesa Shukrani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia katika huu mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa na mwongozo wa bajeti wa mwaka 2024 mwaka 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru sana mawaziri wote wawili kwa hotuba zao nzuri na waziri wa mipango kwa ile kauli mbiu yake kwamba hii mipango inayoanza sasa hivi na itakayokuja baadaye itakuwa na lengo la kuhakikisha kwamba kuna ukuaji wa uchumi jumuishi, lakini kutakuwa na kupunguza umaskini, kuzalisha ajira nyingi, kutengeneza matajiri, lakini vile vile kuongeza mauzo ya nje yaliyoongezwa thamani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hii kweli ndio dhamira yetu, basi inatubidi tubadilike mno, kwa sababu hayo yote mengi tunayoyafanya ni kinyume chake, kwa sababu hizi item zote nilizozitaja tunafanya kinyume chake na badala ya kufacilitate tunarudisha nyuma. Sasa kama kweli tuna dhamira hiyo, basi inatubidi tubadilike sana kifikra, tubadilike sana kimtizamo na kuweka mikakati madhubuti itakayotuwezesha kufika hapa. Vinginevyo tutaendelea kuwa na kauli nzuri bila matokeo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayasema haya ninajua. Kwa mfano, hivi sasa katika ulinzi wa ajira na ulinzi wa viwanda hapa nchini hakuna. Viwanda vyetu havina ulinzi, ajira hazina ulinzi, na ndio maana ajira nyingi wanapewa wageni. Makampuni mengi ya kigeni ndio yanapewa kazi na makampuni ya ndani yananyimwa kazi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ipo mifano. Leo TANESCO na REA wanaagiza vifaa vya umeme kutoka nje ya nchi, licha ya baadhi ya viwanda viko hapa vinavyotengeneza vifaa hivyo vya umeme wanavyovihitaji, lakini vinaagizwa nje ya nchi. Makampuni yanayojenga miradi yetu ya REA yanaagiza vifaa kutoka nje ya nchi na bila hata sababu zote zile za msingi. Lakini hata hivyo tuna kiwanda kikubwa pale kwa mfano cha Hester Bioscience African Limited cha uzalishaji mkubwa wa chanjo, lakini bado chanjo nchi hii nyingi kwa sehemu kubwa zinanunuliwa nje ya nchi. Viwanda vya viuatilifu na vyenyewe tunanunua nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yote yanafanyika, unasema unalinda ajira, unailindaje? Lakini leo hii bado tunatengeneza na kujenga kutumia tehama, mifumo ya tehama ya kutoka nje ya nchi, licha ya uwezo mkubwa tulio nao, mfumo wa ETS, mfumo wa TANESCO unaojengwa, vijana tunao waliobobea vizuri, tuna mkongo wa taifa. Leo unaenda kwa haya mfumo wa tehama kutoka nje ya nchi ili ufanye nini? Mheshimiwa Spika, kwa madhaifu haya hata kwa madhaifu haya hatuwezi kupiga hatua wala hatuwezi kufika malengo tunayotarajia. Lakini upande wa kilimo mbegu kuchelewa, lakini mbegu zenyewe pia ukikuta kwamba mbegu bora za kisasa za mahindi mfuko mmoja unauzwa 22,000 24,000, maana yake kilo moja inauzwa 12,000, kilo moja ya mahindi ya kawaida inauzwa 600. Hao wanaoratibu bei za mbegu wanazitoa wapi hizi bei? Tayari mko wapi? TOSCI mko wapi? ASA mko wapi? Hizi bei zimeruhusiwaje? Wananchi, mbegu sio gharama pekee katika kilimo. Ukienda hata upande wa mifugo sasa hivi unataka mabadiliko haya ufikie haya malengo. Wafugaji wanakamatwa ng'ombe, ng'ombe mmoja anapigwa faini ya 100,000 isiyokuwemo kwenye sheria, ng'ombe zinakamatwa kiholela. Tumeshafikisha malalamiko kwa waziri mkuu, hakuna hatua inachukuliwa. Sasa utapata maelekeo, unasema unatajirisha watu, serikali inashiriki kufilisi wananchi, alafu inasema inaenda kutajirisha watu. Na haya mambo tulishalalamikia, unaleta hapa waziri wa maliasili anajibu kwamba nendeni mahakamani. Alafu unasema kwamba unaweza ukatajirisha wananchi wako. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini tuje kwenye swala la ufadhili wa miradi yetu. Tunaifadhilije miradi yetu? Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tujiulize. Kwa mfano SGR, sababu ya leo hii lot 3 bado kuwa 12% ni nini? Sababu ya lot 4 kuwa 5% mpaka sasa hivi ni nini? Miaka miwili mitatu ya mkataba wana 5%, lakini lot 6 yenyewe ni 0.29. Ufadhili wa miradi ukoje? Lakini miradi ya EPC plus F, jana hapa tumezungumza miradi ya EPC plus F, leo miezi 6 mkataba umesainiwa, hakuna mjenzi.
Miradi haijaanza kutekelezwa miezi 6. Tatizo liko wapi? Na tuliambiwa kwamba wakandarasi wana hela. Sasa mliwekaje mkandarasi ambaye hana pesa na mkatuambia kwamba wao wana pesa watajenga ambao ukamilisha miradi? Mpaka sasa hivi miradi haitekelezwi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Tatizo liko wapi?
Taarifa, Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa Mheshimiwa Mpina kwamba kwenye upande wa miradi ya EPC plus F, TANROADS walidesign, lakini kimkataba inabidi our engineering, procurement na construction nao wafanye preliminary design kabla ya ujenzi kuanza, na hilo ndo zoezi linaloendelea hivi sasa. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mpina, taarifa naikubali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sikubaliana na taarifa yake, na Mheshimiwa Waziri atulize vizuri kichwa katika hili swala la EPC plus F. Yeye amelikuta swala. Kama unasema kwamba hawakufanya design, walizipataje gharama za ujenzi? Kama hukufanya design from the very beginning, umesema kwamba utafanya engineering, utafanya construction, utafanya procurement, utafanya financing, ulizipataje gharama? Na hili dubwasha hili la EPC plus F, Mheshimiwa Mwenyekiti, linatupeleka kubaya. Kwanza ni swala ambalo liliingiwa kinyume hata na sheria zetu za manunuzi zilizoko hapa nchini. Mikataba inayoingiwa nchini, tumekiri kwamba tumefanya upekuzi wa mikataba 91, tumefanya upekuzi wa mikataba yetu tunayoingia yenye thamani ya shilingi trilioni 91. Toka tuiombe serikali kuleta mikataba hiyo hapa bungeni imeshindikana. Lakini la pili, kwa nini serikali wameshindwa kuleta hiyo orodha ya hiyo mikataba? Tunapanga mipango pamoja, ikifika kwenye mikataba hata kujua tu mikataba ya trilioni 91 hiyo iko wapi, nayo imekuwa tatizo. Lakini pili, serikali imeenda kuingia mikataba 43 ya rasi. Kati ya mikataba hiyo kuna mikataba ya rasilimali na maliasili za nchi ambayo nayo imeingiwa. Sheria yetu ya maliasili za nchi, ile the Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty, inataka lazima hii mikataba iletwe bungeni. Hiyo mikataba 43 iliingiwa, haijaletwa bungeni, na sasa hivi mpaka sasa hivi tunavyozungumza haijaletwa bungeni. Kwa nini serikali inafanya siri kubwa katika hili jambo? Kuna nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la LNG, swala la LNG na lenyewe tunaambiwa kama mikataba iko hatua za mwisho, lakini PSA zilikuwa zinatakiwa kufanyiwa marekebisho. Tumeambiwa hapa zimefanyiwa marekebisho kupitia mlango gani? Marekebisho hayo yamefanywa na nani? Kwa ushirikishwaji wa wananchi katika kurekebisha zile PSA imeshirikishwa wapi? GN gani iliyotangaza hizo PSA? Lakini mnafikiaje hatua ya kukamilisha majadiliano ya mikataba mikubwa ya LNG bila kulishirikisha bunge kama inavyotaka sheria ya Natural Resources na kama inavyotaka sheria ya TEIT? Mkataba wa bandari, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkataba wa bandari wa TPA na DP World mpaka sasa hivi waziri ameongea kwenye para yake ya 35, ameshindwa kutueleza huyu DP World anaenda kuwekeza kiasi gani. DP World anaenda kuwekeza kiasi gani? Anaenda kuwekeza kwenye maeneo gani? Kuna shida gani? Tathmini kama tathmini imeshafanyika na mkataba umeshaingiwa, kuna shida gani ya kutueleza kwamba huyo DP World anaenda kuwekeza kiasi gani, na tathmini imefanywa na nani ya kuthibitisha mahitaji ya uwekezaji tunaoutaka? Lakini lingine ni kwa nini hii mikataba imeshakwisha kuingiwa, bunge ndio hili, kwa nini haijaletwa bungeni mpaka sasa hivi mikataba ya DP World? Lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la huduma za nishati ya umeme. Swala la huduma ya nishati ya umeme, TARURA, EWURA ni jukumu lake la kufanya compliance audit ili kudhibitisha kwamba gharama wanazotozwa wananchi ni sawasawa kwenye umeme, gharama wanazotozwa wananchi kwenye mafuta ni sawasawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, unapozungumza mpango kama huu utauwezesha, wananchi wanakatiwa umeme, viwanda havizalishi, watu hawafanyi biashara, katakata ya umeme isiyokuwa na majibu na majibu yanayokinzana kila leo, na hakuna mamlaka iliyotoa majibu ya kisayansi kwa nini tukatiwe umeme. Lakini pia bei za mafuta zinavyopanda kila siku, zinapanda bei za mafuta, mwana unaambiwa vita vya Ukraine, hakuna maelezo, hakuna ukaguzi wa dhati uliofanywa, na tunajua kwamba ni jukumu la EWURA kuconduct compliance audit ambayo itareveal kwamba je, bei kweli ya mafuta tunayotozwa sasa hivi na wauzaji wa mafuta ni sahihi, lakini je, katakata ya umeme inayozungumzwa sasa hivi ni ya usahihi?
Kengele ya pili, Mheshimiwa Mpina hiyo.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa.
Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.